Mtazamaji wa Juve Media, karibu katika maisha ya watakatifu. Leo ni Novemba 21, Mama Kanisa anakumbuka kutolewa Bikira Maria hekaluni. Ionekanavyo msingi wa adhimisho la leo hii ni kwamba kanisa la Bikira Maria kule Yerusalemu lilitabarukiwa mwaka 543. Lilijengwa karibu na mahali palipokuwapo zamani hekalu la Wayahudi. Lakini zaidi ya hayo, Wakristo wa zamani walisimulia hadithi ya kwamba Maria akiwa angali mtoto alipelekwa hekaluni na wazee wake Watakatifu Yoakim na Ana kufuatana na nadhiri yao ya kumtolea Mungu mtoto wao. Basi mtoto Maria aliwekwa kati ya wasichana wengine wa Kiyahudi waliokaa huko. Mtakatifu Jeronimo ametueleza kwamba utaratibu aliokuwa akiufuata pamoja na wazazi wake ndio huu. Toka asubuhi mapema sana alikuwa akisali mpaka saa 3, toka saa 3 mpaka saa 9 alitumikia kwa kufanya kazi. Baadaye tena alirudia kusali mpaka walipomletea chakula. Saa za kusali alijifunza sheria za Musa na kufanya mambo mema. Sikukuu hii yatusaidia kukumbuka kwamba tangu miaka yake ya kwanza Maria alimwelekea Mungu. Alikuwa daima mtumishi wa Bwana. Hata sasa anaendelea hivyo akimtolea mwanaye sala zetu, na tunatumaini kwamba siku moja kwa maombezi yake sisi wenyewe tutatolewa kwake katika utukufu. Mtazamaji wa Juve Media, ndivyo ambavyo tunakumbuka leo Novemba 21 kutolewa Bikira Maria hekaluni. Lakini pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu wake wa Afrika. Leo ni siku ya kumkumbuka Mtakatifu Gelasius Mwafrika, Papa aliyetoka Afrika ya Kaskazini. Tumsifu Yesu Kristo. Ili kuwa mwanafamilia wa Juve Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Baada tu ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu kila video inapopanda. Asante.